Mpira Stefan Aziz Ki, mwamba huyu hapa amenyanyuliwa na amegeuza jezi, wanamwambia wenzie inabidi aivue alafu aivae tena. Ukimwona tunajua leo shughuli ipo. Ule na umefika Ghazi Abdelrazek amekwenda kupokea tena Ben Yahya na amefanyiwa madhambi. Sure Boy kenda kumwomba pale mwamuzi asitoe kadi ya njano. Ilikuwa ni Ben Yahya ambaye ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, alikutana na mguu ule wa Job Dickson. Ujaza mpira mrefu ndani huko Gandere anaucheza kwa kichwa. Wa pili ni mlinda lango Djigui Diarra Faransa. Ujaza ndani kucheza kwa kichwa tena, anaondoshwa clearance. Ilikuwa hatari langoni. Bingwa mwaka 1991. Na tukio lilivyotokea, alienda pale Djigui Diarra akakutana na mpinzani akagongana naye. Tazama tumekwenda mpinzani akaenda pale akamgusa Djigui Diarra. Tu anatambulishwa mchezoni Stefan Aziz Ki, lakini kuna zogo inaendelea uwanjani kwa wachezaji wa Club Africain. Wamekwenda kupeleka pressure fulani kwa mwamuzi. Wakati huo Jezi Moloko Ducapel yuko chini. Ilikuwa kila mpira ambao watakutana na mchezaji yoyote wa Yanga wako chini wakiomba huruma kwa mwamuzi. Namna ambavyo walitolewa nje na mashabiki hawa wa Club Africain kwa namba kubwa wanashangilia kwa nguvu, aina ya ushangiliaji ambayo mara kwa kuchukua mataji mengi ya michuano mingi. Ametolewa Stefan, ametolewa Khalid Aucho, ameingia Stefan Aziz Ki. Ujaza mpira mrefu mbele, ucheza tena kwa kichwa. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, akiwa ameshikilia kadi ya njano na anamuonesha Bernard Morrison. Hussein Moez kwenda kukamata mlinda lango na mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika, kadi ya njano. Ilikuwa amezidiwa maarifa na Bernard Morrison, akaamua kufanya madhambi. Haya, Bernard Morrison anakataliwa. Faisal Salum Abdallah naiko tena mali pembeni kule, jaribu kusogea sasa. Adem Garib, Garib Adem anakataa mlinda lango Djigui Diarra amekataa. Alikuwa yuko huru Joyce Lomalisa hakuwepo kituoni, lakini Job Dickson ni yani Kibangala alienda kupeleka pressure pale, ila aliupiga na mguu wa kushoto kwa udhaifu, mlinda lango akakaa imara. Dakika 72 zimemtosha, anatambulishwa mchezoni Farid Musa Malik. Farid Musa, Faridi. Musa anasema ni madhambi amefanyiwa Farid Musa. Adem Garib endelea kusogea tena na mpira Adem. No foul kwa mujibu wa mwamuzi, lakini amepuliza kipenga. Ilikuwa mwamuzi kaonesha ishara kwamba hakuna foul, kwamba amefanyiwa madhambi Adem Garib. Alikuwa anataka kupita na Joyce Lomalisa akasema hapana, akampunguza la wachezaji wa Club Africain. Mpira mrefu ndani kule, cheza tena kwa kichwa katika eneo la hatari. Kibwana Shomari, clearance kaondosha mpira umekwenda nje. Yupo chini Yupo chini Nader Gandhri, mpira mrefu ulijazwa, ikajazwa tena kwa kichwa ndani huku, akaenda chini Nader. Cheza mpira ule tena. Haya, mwamuzi anasema no foul. Mpira uko juu juu, anaondosha mpira tena kwenye eneo la hatari, bado yuko chini nyota wa Club Africain, huku mashabiki wakionekana kughadhibika sana wakirusha. Wakati huo yuko chini Ben Yahya ambaye ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, wakishinikiza kwamba amefanyiwa madhambi. Hey, Faisal Salum alinyanyua mguu wake ule, lakini Ben Yahya akawa wa kwanza kucheza mpira kwa kichwa. Aziz Ki Stefan amemtafuta Faridi Musa, ameudhibiti, anaangalia sasa Faridi Musa afanye nini? Farid Musa kamdanganya mpinzani. Salum Abubakar anaojaza ndani kule, Fiston Mayele set up kwa kichwa, anaojaza ndani kule, Aziz Ki Stefan! We, nani aliwakatia tamaa wananchi? Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa, wananchi hawa hapa kwenye ardhi ya ugenini. Faridi Musa Malik anatengeneza mpango, unakwenda kwa Salum Abubakar. Fiston Mayele anafanya setup mujarab, anakutana nayo Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moez unamshinda, mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata, wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu, sema sisi ni wananchi, sisi tunaiwakilisha Tanzania, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Game on. Zuhair El Dhawad meka mpira ule katika difriza. Haya, katika nafasi nyingine unapiga kinobatiza mpira umeambamba mpaka nje, ni kona. Haya, ameshaujaza mpira mrefu ndani huku kwenda kucheza kwa kichwa na unakwenda nje. Kona nyingine, Zuhair Dhawad haraka haraka na mguu wake wa kushoto amejaza ndani, kimeondolewa. CS Sfaxien ambao wao wanafanya vizuri ndani na nje, kama ilivyo pia kwa Etoile du Sahel, nao wanafanya vizuri ndani na nje kwa maana ya kimataifa, lakini story iko tofauti kwa Club Africain, wenyewe wana bahati ya kufanya vizuri ndani. Dridi Yasin kaiacha moja, endelea kusogea tena mpira. Gareb Adem amefanyiwa madhambi, Gareb Adem na ameghadhibika kweli kweli, kamfuata Faisal Salum Feitoto, anamwambia nyinyi mliifunga Kipanga bao 7, na Kipanga inatokea Zanzibar ambako anatokea Faisal Salum Abdallah, miongoni mwa wawakilishi wengine kutoka Tanzania kwa ujumla wake katika wale wawakilishi 6. Chigijara na wapanga anamwambia kwenda kuchonga mpira ule tayari ameshaujaza ndani, leko kwa kichwa ndani huku, unacheza tena kwa kichwa, bado tulivu hakuna, unakwenda nje. Wameutoa wao Club Africain. Kifaransa ni club, ndivyo ambao anaweza kusema hii inakuwaje, mbona club afu huku club ni Kifaransa, na hawa ni mafrancophones, yani taifa linazungumza lugha ya Kifaransa kama ilivyo kwa anglophones. Mbele cheza tena kwa kichwa Dickson Job. Haya, katika nafasi ile anaojaza mpira unakwenda nje. Faridi Musa Malik na mabadiliko anayofanya Club Africain. Lakini pia Bernard Morrison amekwenda bench, ametambulishwa Bakari Mwamnyeto. Adam Taus ameujaza ndani huku, amecheza kwa kichwa mpira ule, Djigui Diarra amekataa. Ambia no goal, no goal, no goal. Lijazwa ndani kule kwenda kuicheza na akakaa imara Djigui Diarra. Uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa kwenye kikosi hiki cha wananchi, matunda yake ndo haya sasa.
Ameshaujaza mpira ndani ya box ile, amecheza kwa kichwa na umekwenda nje moja kwa moja. Ops pale ndo anasema hivyo, ops. Wamefanya jitihada kubwa Club Africain ya kuingiza nyota wengi kwenye safu ya ushambuliaji, lakini mambo bado hayajawa mazuri mpaka sasa. Yeye ndo ameutoa nje. Gareb Adem inamiminwa tena ndani kule, tako kuunganishia moja kwa moja, mpira unaondoshwa akiwa analalamikia, lakini mambo yamekwenda tofauti. Mwamuzi na rasmi, wananchi Young Africans Sports Club wametinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, na hiyo inamaanisha kwamba Tanzania klabu mbili zimefanikiwa kutinga katika makundi ya CAF msimu huu. Ni fahari, ni furaha kwa Watanzania, ni furaha kwa wananchi Young Africans ambao misimu mingi imepita kabla hawajatinga hatua ya makundi. Biashara ambayo ilikuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu wamefanikiwa kuiweza leo hii. Mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini ni wananchi mwisho wa siku ndio waliofanikiwa kwenda hatua ya makundi. Mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, Club Africain 0, Young Africans 1, na rasmi Yanga wanakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.